Wana Mbarali, vijana wetu wanapenda sana michezo, na hapa umeona kundi dogo tu la kata mbili yamefuzu fainali. Tulikuwa na timu 24 kutoka kwenye kata zetu, na leo tumehitimisha kwa kumpata mshindi. Tunashukuru. Tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, utulivu alioweka Mbarali, ndio maana leo hii Mbarali imetulia na vijana wakishatoka kwenye kazi tunafanya burudani na maisha yanaendelea. Kwa kuwa huu ni mwanzo, ligi hii ya mwaka 2024 ndio ya kwanza, tutaendelea kuboresha zaidi kwenye msimu unaokuja. Kwa hiyo niwapongeze vijana, msikate tamaa ambao hamjafanikiwa leo, kesho pia ni siku, na ninawatakia kila la heri. Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru sana, asante sana kwa heshima kubwa uliotupatia. Karibu sana Mbarali.
Na safari yangu ya mpaka Mbarali, mimi nikiwa kama mtu wa mpira kweli kweli, haikuwa bure. Hii gemu peke yake imetosha kulipia urefu wa safari nzima. Hongereni sana timu zilizofika fainali ya Ubaruku na Madibira. Hongereni sana, mmekipiga na mshindi amepatikana, kwa sababu mpira ni lazima mshindi apatikane, lakini kila mtu amefanya kazi yake inavyotakiwa kuwa. Ndugu zangu, nilikuwa nimeandika mambo mengi ambayo ningependa kusema nikikutana na nyinyi leo, lakini naona ya kwamba hatuna muda wa kutosha kwenye uwanja huu wa Highland Estate Stadium, uwanja ambao una historia. Kuna timu zimeacha sana pointi hapa, lakini niwaambie kwamba nimefurahi kuwa na nyinyi leo. Mimi nikiwa msaidizi wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye nimekasimiwa kumsaidia kwenye sekta za utamaduni, sanaa na michezo. Mama huyu ambaye ni mwanamichezo namba moja, moja ya mambo anayotusisitiza sana ni kuhakikisha tunakwenda kuisimamia michezo mpaka ngazi za chini kabisa. Msishangae ukiacha timu za kata, siku nyingine ukanikuta Mbarali nimekuja kwenye michezo kati ya timu za sekondari. Ndiyo kazi ambayo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ametupa na tunaifanya kwa moyo na nguvu zote ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia. Mheshimiwa Rais ni mwanamichezo nambari moja, na hatusemi tu kwa sababu sisi ni wasaidizi wake, kwa sababu yeye ni mama yetu, anayafanya hayo kwa vitendo. Kinambari, hakuna wakati wowote ambao nchi yetu imefanikiwa sana kwenye mchezo wa mpira wa miguu kama huu. Makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, mwaka kabla ya msimu uliopita tulifikisha timu kwenye fainali za Confederation Cup ya klabu za Afrika, tukafikisha timu kwenye robo fainali ya klabu bingwa za Afrika. Mwaka huu msimu ulioisha tukaingiza timu mbili kwenye robo fainali ya klabu bingwa za Afrika. Lakini hali kadhalika timu yetu ya taifa ikafanikiwa kufuzu kushiriki mashindano ya mataifa ya Afrika yaliyofanyika mwanzoni mwa mwaka huu kule Ivory Coast. Lakini sasa hivi tunapambana iweze kufuzu kwenye mashindano yatakayofanyika mwakani kule nchini Morocco. Lakini hali kadhalika kismati cha mama, miongozo ya mama na kutuwezesha kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, tumepata na nafasi kwa mara ya kwanza kwenye historia ya nchi hii tunakwenda kuandaa mashindano ya mataifa ya Afrika mwaka 2027. Mama Samia oye! Ndugu zangu, yote haya ndio yanayofanya tumuite Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan mwanamichezo nambari moja. Na kwa wakati tunaelekea kwenye AFCON ya 2027 ambayo tunaiandaa tukishirikiana na wenzetu wa Kenya na Uganda, tunaandaa mashindano ya CHAN mwezi Februari mwaka 2025. Makofi tena kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Nayasema haya ili mjue kwa nini niko Mbarali leo. Pamoja na mambo mengi mengine, kazi aliyonipa Mheshimiwa Rais ni pamoja na kusimamia michezo kuanzia ngazi za chini. Lakini kubwa lingine lililonileta ni kuja kumuunga mkono ndugu yangu, mbunge mwenzangu, dada yangu Bahati Kenneth Ndimbo. Mheshimiwa Bahati anawapenda sana wanambarali, anawapambania sana wanambarali, anawapigania kweli kweli wanambarali. Leo mchana Wakati nimefika nikamwambia Mheshimiwa mbunge, mimi nakuona kule bungeni unavohamahama siti, pamoja na kusimama na kuongea kwa ukali ili mambo ya Mbarali yafanyike na yafanikiwe, lakini nakuona mara umeenda kwa waziri wa ujenzi, mara umeenda kwa waziri wa TAMISEMI, mara uko kwa waziri wa elimu, na mara uko kwa waziri wa michezo, mara uko kwa waziri wa maji, ili mradi tu mambo ya Mbarali yafanyike na yafanikiwe. Mbunge mnaye, mbunge mnaye, mbunge mnaye. Wabunge wa aina hii ni watu wa kuwalinda sana, ndugu zangu wana Mbarali, ni wa kuwalinda mno na kuhakikisha mnamlea. Huyu anatakiwa azeeke akiwa mbunge wa Mbarali, ndugu zangu. Na kazi ya siasa, mimi nasema wakati wote kwamba yeye anafanya kazi yake kwa nguvu nyingi, pengine mambo mengine asingeweza kuyafanya angekuwa mbunge wa wasiwasi wasiwasi. Alikuwa ananiambia hata zawadi ambazo anazitoa kwenye mashindano haya, milioni 5, milioni 3, milioni 2, milioni 1, lakini mfungaji bora, mchezaji bora, goalkeeper bora, timu yenye nidhamu, wote wanapata zawadi. Ingekuwa mbunge wasiwasi wasiwasi, hizo hela angezitumia yeye na familia yake, lakini dada yangu Bahati Kenneth Ndingo fedha hizo amezichukua kuwaletea vijana wa Mbarali kama zawadi kwa ajili ya shughuli za michezo ambazo ameziandaa hapa. Makofi kwake tafadhali. Sasa mimi narudia kusema kazi ya siasa sio kazi ya thawabu. Kazi ya siasa tunalipana hapa hapa duniani. Kwa hivyo ikifika wakati na yeye anahitaji sasa yale malipo ambayo amekuwa akiyawekeza kwenu kwa muda wote ambao amekuwa akifanya kazi yenu kwa moyo mmoja na kwa nguvu na akili zake zote, basi msiache kumuunga mkono kijana wenu huyu. Huyu ni mbunge ambaye Mwenyezi Mungu amewaletea nyinyi, kazi yenu ni kumlinda na kuhakikisha mnakwenda naye. Haya ni mashindano ya kwanza ambayo mshindi wa kwanza anapata milioni 5. Naamini hapa Mbarali hakujawahi kufanywa mashindano na mbunge na ikatolewa zawadi kubwa kiasi hiko. Na haya ni mashindano yake ya kwanza ameandaa. Naamini dada yangu mbele huko tutasaidiana kupata wadhamini, zawadi ziongezeke, ziwe zawadi kubwa zaidi kwa ajili ya vijana wa Mbarali. Bahati Ndingo oye!